Bwana, wanakuambia ya kwamba usiku wa deni haukawii kucha, na ndivyo ambavyo Simba Fans TV tunasema hivyo hivyo, kwani Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa pili dirisha siku mbili zijazo linaenda kufunguliwa. Ni wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa pale mkoani Tabora kukabiliana na Nyuki Tabora United ambao wamekuwa wa moto kweli kweli wanapokutana na vigogo, kwani msimu huu katika mzunguko wa kwanza amekusanya jumla ya alama 7 kwa vigogo. Singida Black Stars wakikusanya alama 1 dhidi ya mtani Young Africans wakikusanya alama 3 dhidi ya Nalambalamba Azam FC wakikusanya alama 3. Mzunguko wa pili wanakwenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo katika mzunguko wa kwanza, mechi ya kwanza kabisa ufunguzi, walikula chuma 3 katika dimba la KMC. Niko naye Yusuf JR kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na mchezo huo. Official Kojani Fenes Abdallah Abdallah, baki nami mpaka pale nitakapokuambia bye bye. Mambo vipi Yusuf?
Ah, mambo yanaenda vizuri, nashukuru Mungu.
Uko poa?
Niko vizuri kabisa.
Bana, habari za masomo kwanza?
Bana, ni nzuri, tunapambana nazo. Januari ndo inaisha hivyo, tunaelekea mwezi wa pili.
Februari hiyo.
Yes, ndo masomo yanazidi kupamba zaidi, kwa sababu kama ulikuwa unachukulia mwezi wa kwanza kama kawaida kawaida ndo mnafungua, basi tunaenda kwenye mwezi wa pili, kwa hiyo kupambana kuko pale pale.
Yes, wakati unasema kwamba mwezi wa pili mambo ndo yanazidi kuwa bamba.
Yeah.
Mwezi wa pili Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea.
Yes.
Na wekundu wa Msimbazi Simba wanafunga safari mpaka pale mkoani Tabora katika dimba la Ali Hassan Mwinyi kukabiliana na Tabora United ambao wamekuwa na msimu bora kweli kweli mwaka huu. Tutarajie mchezo aina gani kwa upande wa timu zote mbili?
Kwangu mimi nafikiri utakuwa mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili kwa sababu ukitazama quality ya vikosi vyote viwili inakupa hayo matumaini ya kuamini kwamba wepesi wa mchezo utakuwa ni mchache sana, kwa maana ukitazama Simba ni kama wamejipata, lakini Tabora pia ni kama wamejipata. Mechi ya kwanza ambao wanakutana Simba alishinda goli 4, na ndo kipindi ambacho kila kocha anajaribu kukitengeneza kikosi chake kuwa kwenye namna ambavyo yeye anahitaji, kwa maana anaunda chemistry ya kikosi. Hatimaye raundi ya kwanza imetamatika Simba akiwa kileleni, lakini Tabora miongoni mwa timu ambazo zimewasumbua sana vigogo NBC Premier League. Utamtaja Young Africans akiwa uwanja wa Azam FC pale Complex, lakini utamtaja pia Azam FC. Ni moja kati ya timu ambayo inaamini sana katika wachezaji ilionao, ukizingatia ina wachezaji ambao of course wana experience kubwa. Namtaja mchezaji kama Yacouba Songne, Heritier Beneza Makambo ni moja kati ya wachezaji ambao wamecheza mashindano tofauti tofauti, wamecheza nchi tofauti tofauti na tumeona kile ambacho amekuwa nacho. Utamtaja mchezaji kama Heritier Makambo amecheza Young Africans kwa mafanikio makubwa, wakati ambao Young Africans wanapitia wakati mgumu kweli kweli, lakini ndo alikuwa kama kiongozi wa namna ya kuweka kwa maana kutengeneza nafasi na kuweka mpira wavuni. Huyo ni Heritier Beneza Makambo. Akaja Yacouba Songne miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na nyakati nzuri pia akiwa Young Africans. Tukaona namna ambavyo alitoa mchango wake akiwa kwenye klabu yake hiyo ya zamani, lakini hivi sasa yuko Tabora United. Ninachokipenda kwa wachezaji watatu, bila kumsahau Offen Chikola, ni namna ambavyo anaotumia ukubwa wao kwenye timu ndogo kuthibitisha daraja na uwezo walionao. Najua ni ngumu sana na imekuwa ni ngumu kuona mchezaji anatoka Simba na Yanga akaenda timu ndogo na akaenda kuwa na kiwango kizuri. Yaani imekuwa ni mara chache zaidi kwa sababu mchezaji kurudi kama timu Tabora United na vilabu vingine vya madaraja ya kati huwa anahisi ni kama ameferi, sio? Utamtaja mchezaji kama Joash Onyango alivyoenda Dodoma na baadhi ya wachezaji kina Erasto Nyoni, tunaona kina John Raphael Bocco, kina Shiza Ramadhan Kichuya, huwa inachukua muda mrefu sana kuweza kuadapt mazingira na kuanza kucheza kwenye ule ubora ambao alikuwa nao kabla. Sasa kwa hawa wachezaji imekuwa ni haraka sana, ni kutokana labda na mahitaji ya timu, lakini matamanio ya mchezaji kama mchezaji. Unajua kila mmoja ana ndoto yake, namna gani ambavyo unaitimiza ni kuwa na jitihada ya kufanya kile ulichonacho kwa mfululizo huu. Ninachofurahia kingine ni namna ambavyo amekuwa na huo mfululizo wa matokeo mazuri, kwa maana tunaona namna ambavyo wanakutana na hivi vilabu vikubwa na jaribu kuvipa changamoto, japokuwa vina idadi kubwa sana wachezaji ambao ni wazuri experience, lakini ukubwa wa mchezaji ki CV, lakini bado hao wamekuwa wakiibuka kama timu ya kwanza, hususan hao wachezaji walionao. Ina wachezaji wadogo, lakini huwa tunaamini zaidi kwenye namna ya kuwa wa kwanza kuhukumu makosa ya timu pinzani, kuwa wa kwanza kutekeleza majukumu ya mwalimu ndani ya uwanja. Hicho ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikakufanya Umshinde mpinzani wako kwenye baadhi ya matukio, sio? Lakini kitu ambacho kwangu mimi sioni kama kinaweza kikatokea ama kikitokea nitashangaa ni kuona Simba akiingia kama timu ya pili. Unajua namna ambavyo amekuwa akizicheza mechi zake, ni moja kati ya timu ambayo mimi nimeipa jina ya kwamba haina wachezaji wakubwa ki CV, lakini na wachezaji wapambanaji. Wachezaji wake wote wana shauku ya kutaka kufanikiwa. Hapo ndo kashikashi linapoanzia. Chini ya Fadlu Davids, katika mara baada ya kujiunga na Simba msimu huu amepoteza mechi mbili pekee, mechi dhidi ya Young Africans mpinzani wake, lakini mechi dhidi ya
Constantine.
Constantine akiwa ugenini, akatoa sare dhidi ya Coastal Union, akatoa sare dhidi ya FC Bravos. Unaona namna ambavyo amekuwa na uthubutu wa kuweza kuthibitisha daraja la ubora, kuweza kuadapt mazingira na kuanza kufikia haya malengo ambayo the team wanayahitaji. Lakini imekuwa rahisi sana kwa Fadlu Davids kutokana na namna ambavyo yeye anajitreat pamoja na wachezaji wake, lakini amekuja kukutana na wachezaji pia ambao wana shauku ya mafanikio. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni namna ambavyo amekuwa na huo mwendelezo wa kuweza kushinda mechi zake. Si kitu rahisi sana kwenye michuano ya kimataifa kundi A akiwa anaongoza, lakini kwenye ligi ya NBC akiwa anaongoza. Na amewakuta baadhi ya makocha na amewakuta baadhi ya wachezaji ambao msimu uliopita walikuwa na kiwango bora zaidi, na tuliona hata kwenye tuzo kuna baadhi ya wachezaji ambao idadi kubwa ilikuwa ni kwa timu pinzani na si kwa upande wa Simba, kwa maana wale wachezaji ambao walipewa tuzo. Unapopewa tuzo maana yake kuna kitu kizuri ambacho umekifanya zaidi ya mpinzani wako, sio? Kwa hiyo kwa Young Africans hakuna ambaye aliamini kama anaweza kaa timu ya pili kwenye kilele, kwa maana kuongoza ligi mbele ya Simba ambaye ndo anajitafuta kutengeneza kikosi chake, lakini anajitafuta kwenye namna ambavyo anaweza akatoa ushindani mzuri. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu ukizingatia mazingira ambayo Simba anakuwa kukutana nayo wakiwa ugenini. Imekuwa ni ngumu sana kuona Simba akiwa ugenini akacheza kwenye ule ubora ambao labda anaweza akakupa akiwa hapa KMC, sio? Lakini imekuwa ni rahisi sana yeye kucheza na mazingira na akapata kile anachokihitaji. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo nafikiri eneo ambalo Fadlu Davids amefanikiwa ni namna ambavyo ametengeneza timu yake kutoa ushindani wenye uhalisia wa kile ambacho kinaendana na mashindano. Haikuwa rahisi sana kuongoza kwenye kundi A kombe la shirikisho, kuongoza kwenye NBC Premier League, lakini imekuwa kutokana na aina ya wachezaji na kikosi alichonacho. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu na ninategemea ushindani wa kutosha, japokuwa faida bado anayo Simba. Unajua faida ambayo Simba anayo, anakwenda kucheza mechi dhidi ya Tabora akiwa ametoka kupata mechi za kiushindani kweli kweli. Amecheza dhidi ya Constantine akiwa uwanja Benjamin Mkapa, akacheza dhidi ya FC Bravos akiwa ugenini, akacheza dhidi ya CS Sfaxien akapata matokeo akiwa ugenini.
Bravo.
Wakati huo ambao yeye anafanya hivyo, huyu Tabora United alikuwa amepumzika, sio? Maana yake kama ni mazoezi alikuwa anayafanya ya kuweka mwili sawa kwa wachezaji na si kupata ule ushindani ambao unaweza ukakufanya ukawa fiti 100%. Amekuja akacheza mechi dhidi ya Kilimanjaro Wonders akapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikawa kina faida kwa Fadlu Davids kwa sababu idadi kubwa ya kikosi chake akijakaa muda mrefu nje ya uwanja, kwa maana kwenye uwanja wa ushindani ni weekend tu iliyopita hapo alikuwa anacheza KMC na akapata matokeo. Japokuwa tuliona rotation kubwa ya baadhi ya wachezaji wakipumzishwa, lakini bado wachezaji waliweza kuamini kwamba sisi tuko Simba kwa ajili ya kucheza na ili tucheze as a team lazima tupate matokeo, akaweza kumpa hicho kitu kocha ambacho alikihitaji. Kwa hiyo nafikiri kwenye nyakati ambazo Simba anaenjoy kukutana na mpinzani yoyote ni hivi sasa. Namna yake ya kufikiri inakuhitaji we msingi, kwa maana inakuhitaji we mchezaji wa Tabora United kufikiri kwako kuwe mara mbili zaidi, namna ambavyo anaweza akafanya zile low blocking, anavyoweza kuwa anazuia ama kuilinda back four. Moja kati ya wachezaji ambao wana kiwango kizuri, lakini wana mchezaji kama Fabrice Luamba Ngoma, moja kati ya wachezaji ambao tunaamini kwa hivi sasa, hususan kwa wachezaji wa kigeni. Kwangu mimi nahisi hata kwa hivi vilabu vikubwa mchezaji ambaye anapiga zile pasi outer pass ambazo zinaweza ikawa zina madhara zaidi, anaweza akawa anacheza kwenye half space akapiga kwenye upande wa wide. Fabrice Ngoma anapiga hizo mipira kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo namna ambavyo sasa Tabora wanapaswa kuwa na fikra za kumzidi Fabrice Ngoma, kumzidi Jean Charles Ahoua, kumzidi Yusufu Kagoma kwenye eneo la kiulinzi.
Jean Charles Ahoua kwenye eneo la ushambuliaji, itawapasa wawe na nidhamu kubwa zaidi, kwa sababu haitokuwa rahisi Simba kuona Tabora ambaye alimfunga goli 4 mchezo uliopita akamfunga, kuona Tabora ambaye alimnyima Young Africans alama 3 akamnyima Azam FC alama 3, atakuja kwa unyonge, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nafikiri ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana, lakini ubora wa vikosi na matakwa ya mwalimu, namna ambavyo walimu wanaweza kaziamua hii mechi, hapa ndo unahitaji sasa ubora wa kocha pamoja na wachezaji kwenye kutekeleza majukumu.
Shukrani sana Yusuf.
Asante.